Kiu au matamanio ni kuona kwamba ile kazi unayoifanya basi watu wanaipokea. Hata kupokelewa kwa gazeti hili sisi kwetu tunaona ni fahari. Watu wengi wanalizungumzia vizuri. Mfano, hatujawahi kufika hili eneo tangu hili gazeti limetoka, lakini tayari tumefika. Tulipofika tu watu wakawa wamesha kuwa na taarifa nalo, basi wakaanza kushambulia kama njugu. Kweli wakilihitaji, kila mtu anataka kuliona, kila mtu anataka kulishika, kila mtu anataka alione, kwa sababu kwanza linavutia hata machoni. Kwa hiyo sisi hatujuti kutoa hili gazeti, ila tunafurahia kwa sababu limepokelewa na linatoa fursa kwa vijana kuweza kuona zile timu ambazo zinakuwa zinacheza siku husika, na wanapata option mbalimbali kupitia makampuni ambayo yanachezesha hii michezo ya kubahatisha. Labda niseme jambo moja tu kwamba hili gazeti ni bure, naendelea kusisitiza ni bure. Popote unapolipata hili gazeti jipatie bure, usitoe fedha yoyote kwa ajili ya kupata gazeti hili. Kama tunavyosema, tunamaanisha kabisa kwamba ni bure. Pata kopi yako eneo lolote, iwe kwa mavenda wauza magazeti ama kwa mtu yoyote utakayekutana naye anayeuza hili gazeti. Jipatie kopi yako bure na utafurahia kwa sababu limepangiliwa vizuri, limeonyesha vizuri, lakini pia ufafanuzi wa timu tofauti tofauti umefanyika kutoka kwa wachambuzi wetu bora kabisa kutoka kampuni ya Global Publishers wakiongozwa na mhariri mtendaji Bwana Saleh Jembe ambaye ni mbobezi wa masuala ya michezo. Gazeti la BETIKA linatoa fursa kwa makampuni kutangaza nasi. Kwa hiyo popote ulipo unaweza ukafika kwenye ofisi zetu za Global Group ambazo ziko maeneo ya Sinza Mori, ukapata nafasi kwenye gazeti hili ya kutangaza biashara yako. Tangaza nasi kwa sababu gazeti hili linafika maeneo mbalimbali. Kupitia gazeti hili unaweza ukaona kwamba bidhaa yako unayotamani kuitangaza inaweza ikawafikia watu mbalimbali. Lakini pia kama nilivyosema, hata kwa mikoa yote ya Tanzania ili gazeti sasa linafika, hata visiwani Zanzibar ili gazeti linapatikana. Wewe cha kufanya, waone mawakala wetu walioko maeneo ya mikoani Arusha, Dodoma, Mwanza na maeneo mengine yote, gazeti hili linapatikana.
Naitwa Yasini, ni mkazi hapa Magomeni, nafanya biashara ya sofa opposite na kanisa la Roma hapo.
Nimekuona umeshika gazeti la BETIKA, unalizungumziaje gazeti hili?
Ya, hili gazeti ni nzuri na naona huduma zake ni nzuri kwa sababu linarahisisha kupata habari, na hasa kwenye mambo ya kubeti, unaweza ukabeti na ukajua timu gani zinacheza na ukafanikiwa kupitia hili gazeti. Leo ni siku ya tatu kwa sababu kuna siku nikaliona tu mtu kashika, lakini nikalipenda nikasema nitalipitia, lakini leo nimelipata na nimelipata bure na lina habari nzuri kwa kweli. Naona litarahisisha, na nikifungua hata ndani habari za michezo, habari za biashara, naona linavutia, linavutia, linavutia vizuri, na naona nitalipata na nitalifuatilia, na nawaomba wadau wafuatilie, ufuatilie hili gazeti ni zuri, linarahisisha na naona habari zake sio mbaya, ni nzuri sana.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.